There's no need time to waste.
Ah, mimi siwezi kulala humo ndani.
Kwa nini wewe?
Ah.
Hapana, usifanye hivyo basi. Twende tukapumzike kwa leo.
Yaani nilale kwenye hicho kibanda, mimi siwezi kulala.
Twende tukapumzike kwa leo, kesho tutafuta sehemu nyingine.
Guys, mtaingia ndani au mtabaki nje mlio na anaconda?
Tuondoke ndani bwana.
Mama kanituma nikachume maua nkonyange, dawa ya mtoto. Wa! Mama kanituma nikachume maua nkonyange, dawa ya mtoto.
Nkanituma nikachume maua nkonyange, dawa ya mtoto. Wa!
Karoti na nyama. Wa! Karoti na damu. Wa! Karoti na nyama. Wa! Suto suto inkanama.
Inkanama.
Suto suto inkanama.
Inkanama.
Washirika, leo tumewaita kwenye kikao cha dharura. Kijiji chetu kimeingiliwa na watu kutoka mijini huko, wanataka kututawala. Mbaya zaidi, wamemdhalilisha malikia wetu Machamba, kitendo ambacho ni kosa ndani ya ardhi yetu. Malikia ndio maisha yetu. Sasa basi, hatutokubali hata kidogo, hatutokubali hata kidogo. Malkia, tunahitaji amri kali kutoka kwako.
Vining'ina, nawaita Vining'ina, nawaita na shida na nyie. Vining'ina, nimewaita hapa, naomba kuongezewa nguvu Vining'ina. Hapa vijijini kuna vijana wametuvamia na wamenizalilisha sana. Hao vijana wamenifedhehesha mno. Kwa hiyo kuwaita hapa kwangu, nahitaji mniongezee nguvu. Tunahitaji nguvu.
Suto suto inkanama. Hey, inkanama. Suto suto inkanama.
Hey, inkanama.
Malkia, tumetika wito wako na pia tunakusikiliza kwa kila jambo unalolihitaji na kwa kila unachokisema. Malkia, Tupo hapa kwa ajili ya kula agano jipya ya msimu huu, kula kiapo cha milele kwa ajili ya mizimu hii. Hivyo basi, Malkia, yoyote yule atakayekwenda kinyume na mizimu yetu na agano letu, lazima tutamsambaratisha tu. Malkia, unaona hii damu hii? Hii yote kwa sababu ya upendo tulionao. Sasa basi, mkuu na Malkia, tunaomba tuweke mikono yetu hapa kwa ajili ya kula kiapo. Tuwekeni mikono yetu hapa wote.
Suto suto ikanama. Suto suto ikanama. Suto suto ikanama.
Ikanama.
Unajua kuna baadhi ya vitu ni rahisi sana kuvielewa, lakini vigumu kuvielezea. Yaani kiukweli moyo wangu umeshafadhaika mpaka sasa hivi. Kuna jambo jana siku niliona jamani, yaani sio la kawaida kabisa. Hii nyumba sio nzuri. Yaani nyumba ina mambo mengi sana. Nimeona vibwengo sio vibwengo, majini sio majini. Jamani, tutaangamia hapa.
Oya wewe sikiliza mwanangu. Unasikia? Acha hayo mapigo yako mwanangu ya gari la mkate kwa mkamwembe chai, unasikia? Unasikia? Acha mambo yako. Wewe jana tumekuambia hapa mwanangu twende tukatafute mazingira sehemu ya kulala, hapo kaanza kubaki pale unasema oh mimi nabaki na hawa chura. Sasa mapenzi yamekushinda, nilikwambia mapenzi yamemshinda Sharukani, wewe utayaweza wewe babu. Mapenzi yamemshinda Sharukani na Sharukani katulia. Unaanza kuleta mapigo yako hapa sasa hivi tu, sijui naona vibwengo, sijui naona vitu gani. Oya kama unashindwa kukaa na sisi hapa, cheza na chura yako, ondokeni.
Siku zote unajua busara ni ukurasa wa kwanza katika kitabu cha hekima. Na tangu nimfahamu Dismas, kiukweli hajawahi kuelezea maneno mazito kiasi. Mimi na ukimsikiliza hoja yake utagundua kuna sehemu mzani wake unaegemea kwenye ukweli.
Oya sitaki pigo kama hizo hapo, sio unanichukulia hapo. Mimi nikiwa naongea kauli yangu sitaki ipingwe mwanangu. Na sitaki unichukulie kama unaniweza sana. Unasikia?
Hey, pande, hey, stop, stop pande.
Oya usinichukulie hivyo. Unasikia?
Stop please. Kumbuka kwamba Dismas ndugu yetu. Na pata picha kama angepatwa na lolote baya, sisi tungekuwa katika hali gani?
Oya usiniletee pigo kama hizo hapo, unasikia?
Pande mwenzako pande.
Usije ukanichukulia kama unaniweza sana mshamba wewe. Usiniletee pigo kama hizo hapo. Wewe chukulia poa poa tu. Alafu na wewe sio unaleta pigo zako za kijinga hapo mshamba, unakaa kama unashindwa sepa cheza huko.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, kamtafuna mwanae mama, asema maji ya kunywa mama. Funga funga tuondoke mama, mchawi. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, kamtafuna mwanae mama, asema maji ya kunywa mama. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, kamtafuna mwanae mama, asema maji ya kunywa mama.
Shikamoo bibi.
Marahaba mtoto wangu, jambo.
Sijambo.
Unafanya nini hapa?
Ah, bibi nipo hapa nimepumzika kwenye kimvuli.
Lakini hapa mbona uko peke yako hapa umekaa hapa, unajua hapa porini?
Ni kweli bibi. Kweli.
Yaani polini hapa usikae kabisa, uondoke mbali kabisa.
Ndio.
Anaweza akaja mtu akakudhuru ukapata matatizo. Bora tu nenda nyumbani ukapumzike.
Ndio.
Usikae hapo peke yako.
Sawa, asante bibi.
Najua tena hapa maporini akija mtu anakubeba humuoni tena.
Sawa, asante bibi, nashukuru. Na naomba nikusaidie mzigo.
Huu mzigo uache tu, nitabeba mimi, naenda kuwapikia chai watoto nyumbani, wajukuu.
Usijali, hata mimi hao wajukuu na mimi natamani niwaone.
Ndio natamani, lakini niache tu nibebe mwenyewe, nguvu zangu bado sijaishia.
Usijali bibi bwana, asante.
Nikiishia, mjukuu wangu bwana.
Ngoja nikusaidie. Usijali bibi. Usijali bibi.
Haya basi, asante mjukuu changu. Utanisaidia bwana, nitashukuru kwa Mwenyezi Mungu.
Aya, nashukuru bibi.
Tena nitapata baraka nyingi sana za wajukuu.
Shukrani.
Mimi nataka ni wajukuu zangu nao wanisaidie na mimi wanizike. Kwa sababu mimi hapa sasa macho yanaenda ukingoni.
Asante. Aya basi bibi, huku tunaongea huku tunaenda nyumbani kwako.
Haya, twende.
Aya, asante.
Haya, twende.
Bibi, hivi kijiji chenu kinaonekana kama hakina watu.
Watu mbona wapo, lakini kila mtu anafanya shughuli zake. Sasa mtu anakaa nyumbani atakula nini?
Ndio.
Kila mtu ana shughuli zake, huyu anaenda shamba, huyu anaenda wapi.
Nyie mmeshanikubali mimi niongoze hili gurudumu, niko ntawa. Unaelewa? Alafu dogo Chali anakuja hapa anamchukua huyo chura wake wanaondoka wote. Mpaka saa hizi sijui saa ngapi toka wameondoka hapa siwaoni. Mtu akija kupata shida yoyote kule hapo nakuja kuangaliwa mimi hapa. Chuo kimenidhamini mimi, kimenikubali mimi, kimenisikiza mimi, nikaondoka na nyinyi. Umeelewa? Alafu sasa hivi kila mtu anajichukulia maamuzi ya kuondoka kama anavyotaka. Yule dogo anachukulia poa, mimi nitamchana misamba yule. Walikuwa wanapigia makelele hapa wanaimba imba, wanajikuta kuimba atakuwa yule bwana. Sasa sikilizeni niwaambie, mimi namtafuta yule dogo na nikimshika leo tamkanda yule hata waamini maisha yake. Alikuwa
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, kamtafuna mwanae mama, kasema maji ya kunywa mama.
jamani.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, kamtafuna mwanae mama, kasema maji ya kunywa mama. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, kamtafuna mwanae mama, kasema maji ya kunywa mama. Funga funga
Karibu hapo ndio kwetu.
Asante.
Karibu hapo tuwe mzigo. Ujione kama uko nyumbani, tua mzigo huo.
Kumbe nyumbani kwako bibi mbali kiasi hiki.
Sio mbali, kuja kuzoea tu ndio maana. Yule mjukuu wangu niliokuambia katika wale niliokuambia wapo wajukuu zangu, mmoja wapo ni huyu.
Asante bibi.
Kwa hiyo nakukaribisha, karibu kwa mjukuu wangu.
Asante.
Chakula ule, ujione kama uko nyumbani kwetu.
Asante bibi, nashukuru.
Yaani usijiweke unyonge.
Asante.
Umeona Mimi ndio mjukuu wako, mimi ndio bibi yako, huyu ndio dada yako.
Asante sana. Sawa sawa.
Ujione kama uko nyumbani.
Asante. Basi bibi, mimi nashukuru na ningependa jamani, kama mtojali niwaache, maana nimewaacha wenzangu huko, sijui hata wako kwenye hali gani. Naomba niende.
Haya, kama unaondoka, inshallah Mungu akikujalia tutaonana, kwa sababu mimi nipo na wewe uhai ukiwepo ni upo. Kwa hiyo nataka tukutane tena.
Asante bibi.
Tukutane tena.
Aya, aya, asante. Aya, asante dada. Bibi, asante.
Na Konde na Isabela, nimewaita hapa kuwaelezea jambo langu.
Nyie kama mnavyojua, sina rafiki mwingine yoyote zaidi yenu katika hichi kijiji.
Sawa. Kweli kabisa. Ni kweli.
Nikaona sio mbaya kuwaita kuwaelezea jambo langu. Mimi hapa kijijini nimepata mchumba.
Mchumba?
Na mchumba mwenyewe ni kati ya wale vijana waliokuja hapa kijijini. Nimetokea sana kuvutiwa naye, yaani nimempenda, huwezi kuamini rafiki yangu.
Malkia, ina maana umeamua kuvunja mila na desturi zetu? Umeenda kuchukua vijana wale wahuni.
Malkia Nachamba, hivi ni wewe kweli au mtu mwingine? Umeamua kuvunja mila na desturi ya mizimu yetu. Malkia Nachamba, huko likofikia.
Sitaki kupandwa kichwani, na nikiongea mimi nataka nisikilizwe. Umenisahau eh? Nakonda, umenisahau? Wewe unaijua mizimu kuliko mimi.
Malkia wangu, simaanishi hivyo, ila unavuka mipaka, unavunja kiapo chetu.
Nakonde, heshima ichukue mkondo wake. Huwezi kumpanda Malkia kichwani.
Isabela, kwenye ukweli acha iwe ukweli, kwa hili sikubaliani nalo kabisa.
Nakonda ukiendelea kujibu jeuri nitakuwajibisha. Na akirudia tena alichokifanya leo na kuninyooshea kidole mimi kama malkia wenu, utawajibika. Rafiki yangu, labda nikuambie, mimi yule kijana nimempenda, haijalishi ametoka wapi, ametokea wapi, lakini moyo wangu umempenda yule kijana na nitafanya hivyo. Yaani hakuna wa kunipinga na wala sitosikiliza la mtu yoyote yule, mradi tu roho yangu imempenda.
Isabela, na wewe upo kwenye mkumbo wa kuvunja miko yetu.
Yaani kiukweli mimi naweza kukubali maamuzi ya mtu.
Malkia Nachamba, heshima yako kwa hiki kikao kimenishinda, endelee nacho
Rafiki yangu,
iwe mwisho.
siamini. Haya rafiki yangu Isabela, narudi kwako. Na wewe unanitenga kama mwenzako.
Kusema kweli mimi siwezi kukutenga. Hayo ni maamuzi yako na siwezi kuingilia maamuzi yako. Mapenzi yanaota popote. Kama unaona kweli anakufaa, aka sasa mimi nitasema nini?
Yaani kiukweli Isabela, yule kijana ni ananifaa. Yaani sijui niseme nini, lakini ananifaa na ni kijana ambaye nimetokea kumuelewa vibaya sana. Yaani hapa roho yangu yote haipo.